Nimefurahishwa sana kwanza na morali ile iliyokuwepo, lakini namna ilivyoratibiwa. Nimeona karibu kila mmoja ameshiriki, na tujipange, kila mwaka tutakuwa na bonanza la namna hii. Si kila siku litafanyika Dodoma, kuna wakati tunaweza tukaamua tukalifanyia Songea. Lakini nia yetu kubwa kwa kweli ni moja, ni kuhamasishana kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania kwa sababu wanatutegemea. Sekta ya nishati ni sekta muhimu kwenye uchumi wa nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi ili tuweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wananchi waone uhalali wa kodi wanazolipa na wanahudumiwa. Hii ndio sekta ya nishati. Kazi yetu maneno kidogo, vitendo zaidi, na ndio utakuwa kauli mbiu yetu.
Michezo inaimarisha afya, michezo inajenga umoja, michezo ni furaha. Leo tumeweza kupata muda wa kubadilishana mawazo ili kujenga umoja ndani ya taasisi yetu, ndani ya taasisi zetu, lakini ndani ya wizara. Lakini tunaamini kabisa jambo hili linatujengea pia maarifa mapya ya kwenda kuwatumikia Watanzania katika majukumu yetu ya kila siku. Na ndio maana viongozi wote tumekuja hapa kuungana na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kusudi kuhakikisha bonanza hili linapata heshima yake, lakini bonanza hili linafanikiwa.
Nitoe shukrani za kipekee sana kwa Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko ambaye ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, ambaye yeye tunajua ndiye aliyekuwa muasisi wa wazo hili. Kwa kweli yeye ndiye ambaye alituelekeza kama wizara tuandae tukio kama hili la kuleta wafanyakazi wote chini ya wizara pamoja na taasisi ili tuweze kuwa na siku nzuri kama hii ambayo mimi naamini inadumisha umoja, upendo na kuhimiza ushirikiano na hata kufahamiana zaidi na hivyo kuboresha utendaji kazi wetu.
Niendelee kupongeza wewe na Wizara ya Nishati kwa kuamua kufanya shughuli hii katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na taasisi zote zilizoko mbele zako. Tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, jambo hili katika kuliandaa kwake, kwanza tulihakikisha kwamba taasisi zote zinashirikishwa. Kwa hiyo hapa wako TANESCO, wako REA, wako TPDC, wako EWURA, wako PURA, wako PBPA, wako kampuni tanzu za Tanoil, Gasco, wako ETDCO, wako PCTM, wako TGDC. Kwa hiyo leo wizara nzima iko hapa na watumishi wa Wizara ya Nishati kutoka wizarani wako hapa.
Kwa niaba ya wenzangu, tunawiwa kusema mengi kwa sababu hili ni wazo ambalo limetoka kwako, na tulivyokuwa tunatafakari tukawa tunajiuliza, ndiyo bonanza tunafanya, kwa nini nishati? Lakini tukapata sababu ambayo imekufanya utukusanye pamoja kama watoto wako na kama familia yako. Mzazi yoyote ambaye yuko makini na familia yake atajali afya ya watoto wake kwamba ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwa niaba ya wafanyakazi wote wa wizara pamoja na watumishi, tukushukuru kwa kutujali afya yetu.